Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena venye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673 035288
au
Ulizia kuhusu, jana tulielezea kuhusu adhkaru Imamu Nawawi. Hii ni adhkar, yani ni nyiradi au ni dua kwa lugha ya sasa. Sisi tumezoea kunena nyiradi, wengine wamezoea kusema ruqya. Hizi ni dua zimekusanywa kutokamana na Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa nyiradi kama hizi mwenyewe Imam Nawawi amezikusanya kwa lengo ya kinga ya sihr. Kitu cha kwanza uganga, kitu cha pili shawadha, uchawi, kitu cha tatu hasad. Ni mujarrad, ukiwa una hasad, ukiwa una sihir, ukiwa una shawadha. Kitu cha nne mas, upepo mbaya, sisi huita upepo mbaya, una jini, na ndo sasa maradhi ya fashion haya. Una jini, ukisoma tatoka, ikiwa huna ukisoma hupati. Sasa watu wapenda dawa kama hizi, wanaume wapenda dawa za kuongeza nguvu na wanawake wapenda dawa za majini. Ndio matatizo yaliyoko majumbani. Sasa uliza, huu uradi hupatikana wapi? Huu uradi umejaa katika internet utele utele, lakini mimi nilipokuwa nimewahi kuelezea uradi kama huu unaitwa Wirdul Imamu Nawawi, niliwahi kufanyisha ni print out nikaeka hapa hapa nde hapa kuna watu wa photocopy nimeweka hapo mimi. Kuna jamaa si Muislamu, lakini kumwambia wewe nipe, nataka zile dua, utakwambia shilingi sijui ngapi, akutolee tena mahati makubwa kusudi niliweka hata mwenye miwani asokuwa na miwani aweza kuona tena, una nafataha na kasiri. Ni uradi ni yatakiwa mtu asome asubuhi mara moja na jioni mara moja, hautukui hata dakika 5. Dakika 5 ni nyingi ukiusoma, na ni mujarrab mujarrab kwa mwenye aloshikwa na rohani, sijui ni jini, kama huyo mwenye jini wa kiume, mwenye jini wa kike, na hasad, biashara zako haziendeende. Kadhalika wafanya biashara huoni. Kuna wengine, kuna mmoja mimi nakumbuka, sijui sasa alivyonielezea yeye, alikuwa na matatizo ya chuma ulete. Alivyonielezea yeye, chuma ulete ni kwamba yeye afanya kazi, jioni akifungua draw hakuna kitu. Allahu alam. Lakini mimi niko msikitini na ni Ramadhani hini, yeye alivyonielezea kwa wadhi ni hono, mimi kamwambia mimi sijui wallahi nani atakuwao, lakini wewe soma Adhkarul Imamu Nawawi kila ukiwa kazini. Amenambia yeye ameshikilia ule uradi hazitukuliwi senti, lakini yeye una hamu kutaka kumuyua. Akamwambia mimi siwezi kukwambia fanya kadhaa utapata kumuyua. Mimi najua kwamba huu uradi ikiwa kuna una hofu wewe mahala kuna mdudu mbaya, sisi huita upepo mbaya, shikilia khalas. Mahala kama hapo hata nyumba ukiambiwa nyumba hii haiketiki, wewe bora tuwe na imani, maana usende na huku wewe mwenyewe hucha. Soma atakupisha wewe, ule aliyoko tatoka utaingia wewe. Mujarrab ni mujarrad. Hata ule alopanda pepo sana ataka kukorofisha korofisha watu, ukimsomea huna bora usome na wewe una yakini, sio usome mwenyewe ubabaika utetema. Msomee, ukimsomea lazima atulie.
Au apige nduru kisawasawa, manake humchoma. Sasa hunu uradi kwenye internet hupatikana kwa wingi sana, hupatikana. Na mimi nimeweka hapa. Usije ukaniambia ustadhi nitolea na mimi, ah, nsenti hapo. Sitoweza niwape jina kisha na chembecho Waarabu Waswahili baada ya huduma. Ah, huko hapo. Mimi nilifanya hiyo nikaweka hapa. Ukitaka we hapo nde tu, hapa hapa nde kuna photocopy nimeweka hapo. Jamaa we ukienda mwambie tunataka ule uradi aliosema ustadhi. Dua, we mwambie dua, haisi mambo ya uradi, hata si Muislamu atakupa. Naam.